Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ni taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ambaye tunafahamu ana kesi mbili ambazo zinaendelea, lakini kesi kubwa ni kesi ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo. Wakati kesi ya Lissu ikiwa inaendelea huku mambo mengine yakiwa yanaendelea, hususan michakato mizima kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Lakini taarifa hii kubwa ni kuhusu Tundu Lissu kupewa sumu akiwa gerezani. Wiki kadhaa zilizopita, Chadema walitoa taarifa na mipango ambayo imesemekana ya kwamba inafanyika kwa lengo la kuhakikisha kwamba Tundu Lissu anapoteza maisha akiwa gerezani. Taarifa hiyo ambayo ilisambaa sana Tanzania, lakini pia sio Tanzania tu, hata huko nje ya nchi, baadhi ya watu pia waliweza kuchapisha taarifa hiyo, wasiwasi wa Lissu kupewa sumu akiwa gerezani. Serikali kupitia msemaji wake Gerson Msigwa wakakanusha ya kwamba serikali haina mpango wa kumuua mtu yeyote akiwa gerezani na haijawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo Tundu Lissu yupo salama. Hatimaye jana na leo pia huko mitandaoni taarifa imekuwa ni kubwa mno kwamba Tundu Lissu bado mpango wa kuwekewa sumu akiwa gerezani uko pale pale. Taarifa hii ambayo imesambaa mitandaoni, lakini pia message ambazo zimetumwa kwa Maria Sarungi, Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula ameweza kuzichambua meseji hizo. Ukipita katika akaunti ya X ya Maria Sarungi amechapisha meseji ambayo ametumiwa, na meseji hii ilikuwa ni taarifa ya kwamba kuna mpango wa kumuua Tundu Lissu. Meseji hii inasomeka kama unavyoitazama. Ndiyo waziri, sasa kikao kimeisha na kusaini kuwa Lissu apewe sumu na ambayo itapandisha presha yake. Akienda hospitali itatangazwa kuwa Lissu ni mgonjwa, hatarudi tena. Wanafanya kama walivyofanya kwa Magufuli, maana watu ni wale wale, mipango ni ile ile. Kwa hiyo wanataka kumdugai Tundu Lissu. Kwa sasa chakula na maji ya Lissu yapimwe na kuangaliwa kwa ukubwa, kwa umakini mkubwa. Hizi meseji zinasomeka hivyo ambazo amezichapisha hapa Maria Sarungi akitoa taarifa, lakini pia tahadhari kuhusu afya ya Tundu Lissu, na kwenye caption yake akaandika hapa: Jamani, mimi kazi yangu ni kutoa tahadhari kwa umma na watu wote. Huyu mdau mwingine anayenisukumia taarifa za uhakika kanitafuta usiku huu na akasema kuna kikao kizito kimeisha fanyika na wameridhia Tundu Lissu apewe sumu ya kumpandisha presha. Mimi sitaki kuamini kuna mtu anawaza ujinga huu, ila I never underestimate the evilness of Madi Hamati. Narudia, ujinga ule wa presha ilipanda au kushuka ghafla, hatutakubali. Lissu ni mzima na buheri wa afya. Magereza, naendelea kuwashauri tena na tena, kuweni makini, maana jumba bovu litawaangukia. Msisubutu kukubali njama yoyote ovu, na nyie mliopanga hii njama, kama ni kweli, mdau anasema mnampelekesha huyu mama, ila ukweli ni kwamba the buck stop with her about the mission. Msifikiri tutaendelea kuwa watulivu mkiendelea na njama zenu ovu. Ishu ya Lissu ni kumwachia huru tu, ndicho kilichobaki. Unga umezidi maji, you lose but tutatoka salama. Wazalendo ndani ya mfumo, do what is right, free Tundu Lissu, hashtag tutaelewana tu. Hii ilikuwa ni caption au alichokiandika Maria Sarungi kuhusu message ya uhakika kabisa ambayo ametumiwa na moja kati ya watu wake wa karibu ambao wanampatia taarifa. Lakini katika meseji hiyo ni kwamba kikao kimeshafanyika na wamesaini ya kwamba Tundu Lissu aweze kupoteza maisha. Watu wengi wametoa maoni yao hapa, tuangalie komenti mbili tatu na tuangalie alichokiandika Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Huyu wa kwanza anasema, kwani dada huyu Lissu anapewa sumu kila siku? Maana hizi taarifa ni za kila siku. Muda mwingine labda wanakupa taarifa za kugushi, ila asante kwa taarifa. Maria akamjibu hapa na kusema, ni kweli taarifa zinaweza kuwa za kweli au si za kweli, Ila nikipewa taarifa siwezi kukaa nayo kimya, ila kama ni ya kughushi basi huyu jamaa nitaacha kuweka taarifa zake, ila siwezi kukaa kimya alafu kitu kikitokea nianze kusema oh, niliambiwa. Unaona hiyo ni sahihi? Lakini pia mwingine akasema kwamba sasa shangazi, hizi taarifa zinamfikiaje Tundu Lissu au watu waaminifu wanaoangalia masuala yake ya kiusalama? I also hope kuwa Bobu Armstrong na kubwa zaidi ni kwamba atalichukulia jambo hili kiusawa zaidi, atalifikisha katika bunge la Ulaya. Lakini pia mwingine akamjibu hapa Maria kwamba itamfikia tu najua, ila magereza wasikubali kabisa huu ujinga. Lakini pia mwingine anasema kwamba tangu awali ilikwisha onyesha kwamba taifa linapokuwa na mtawala mwenye kiwango cha chini sana kimaono na kifikra za kila siku ni rojorojo ya majanga makubwa mbele ya safari. Wote tunajua Lissu kawekwa rumande au jela akiwa buheri wa afya kabisa. Lolote baada ya hapo ni la kutengenezwa. Kwa sasa tunachotaka wamwachie Tundu Lissu. Lakini pia tumalizie na huyu wa mwisho anasema, ninalaani huo mpango wa damu ya Mungu Baba mwenyewe. Mungu Baba alisema tutayaona malipo ya maovu, Zaburi 91 mstari wa 8, na sio kuona waovu wakiangamiza wenye haki. Mungu Baba, tunakataa huo mpango wa uovu na kuubadilisha kwa damu ya Mungu Baba. Tupitie moja kwa moja alichokichambua Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula kufuatia taarifa hii ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini taarifa hii moja kwa moja imetoka kwa Maria Sarungi akitumiwa meseji ambazo akitumiwa taarifa hiyo na mtu wa karibu kabisa ambaye amekuwa akimtumia taarifa. Askofu mkuu ameandika baada ya kuchapisha hapa taarifa kutoka kwa Maria Sarungi: tunafuatilia minong'ono juu ya njama dhidi ya uhai wa Tundu Lissu mahakamani. Tunafuatilia kwa makini, tahadhari na tafakari kubwa minong'ono juu ya watu kutaka kumpa sumu Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa gerezani. Hii ni mara ya pili minong'ono ya aina hii kujitokeza. Hatuwezi kupuuza uvumi wa maneno ya aina hiyo kwa mtu ambaye uwepo wake gerezani na tuhuma zinazomkabili vinazua maswali mengi kuhusu ukweli na uhalisia wa tuhuma hizo. Ni vizuri watu wakafahamu kuwa hujuma zozote dhidi ya uhai wa Lissu wakati huu yuko katika mikono ya vyombo vya dola zitahitaji watawala kuwajibika moja kwa moja. Kwa sababu ya minong'ono hiyo, tunatoa wito kwa Mheshimiwa Lissu awe anapimwa afya yake kila wiki na madaktari walio huru watakaokubalika na familia na chama chake kuondoa wasiwasi kwa umma wa Watanzania. Kwa hiyo tunatoa rai jumuiya ya kimataifa kuingilia kati jambo hili. Hatuwezi kuipuuza hii tahadhari iliyotolewa na Maria Sarungi kwa sababu yeye ni mmoja wa wapiga miluzi katika nchi yetu, katika nchi ambayo matendo ya wasiojulikana yameshamili. Hatuwezi kunyamaza tunaposikia minong'ono kuhusu uhai wa kiongozi mkuu wa upinzani mwenye ushawishi mkubwa kama Mheshimiwa Tundu Lissu. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Ni Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula akiandika mambo machache kufuatia taarifa hiyo, lakini pia Watanzania na watu wengi wametoa maoni yao kwenye taarifa hii. Huyu wa kwanza anasema kwamba wanaopanga hujuma hizo dhidi ya Lissu watambue wazi kwamba kwa kupanga hilo ni kutaka kulihujumu taifa. Wanapaswa kuelewa kwamba kwa sasa Lissu ni alama ya tumaini, Lissu ni alama ya haki, Lissu ni role model wa vijana wengi. Lissu ni alama ya Watanzania wanaopigania na kusubiria mabadiliko kwa njia za kidemokrasia na amani. Zingatia hili, Watanzania hao wapo wengi sana, mamilioni kwa mamilioni. Kumuua Lissu ni kumaanisha kwamba hakuna tumaini tena. Kumuua Lissu ni kumaanisha kwamba mabadiliko kwa njia ya demokrasia na amani vimeshindikana katika nchi yetu. Njama zozote za kumuua Lissu anayeamini katika demokrasia ni kumaanisha kwamba kwa kila anayepigania mabadiliko aangalie namna au njia nyingine ya kupigania jambo hilo. Kwa hiyo kwa yeyote au kikundi chochote kinachopanga njama za kumuua Lissu kinapaswa kufikiria hilo mara mbili kwa mustakabali wa nchi yetu. Ni kweli sisi ni waoga, wajinga, tunaonekana kama Hatuna lolote katika taifa letu, ambao kila siku tunapotea mmoja baada ya mwingine, lakini acheni kutusukuma kwenye ukingo ambao chaguo pekee ambalo tutabakiwa nalo ni kupigana tu ili tuweze kuishi. Huyu alitoa maoni yake hapa, lakini pia mwingine akasema kwamba kama Mungu aishivyo na alivyomlinda na risasi lukuki amlinde na hila zote za mwovu shetani na mawakala wake. Mwingine akasema kwamba hakika hawataweza kumuua huyu mteule wake, bado hajatimiza alichotumwa na Mungu kwa taifa lake. Lakini pia mwingine anasema kwamba wanaotega sumu waanze wao kupatwa na presha haraka iwezekanavyo. Lakini pia mwingine akasema kwamba tunatoa rai kwa wanaumma wote walio hapa nchini na nje ya nchi yetu, kama kesi ya Mheshimiwa Lissu itakapohitaji kuahirishwa tena hapa leo, tukiamshe na tusisubiri tarehe nyingine. Huko huko uliko, tukiona mambo tofauti tuanze kuleta taharuki. Mimi naona pia siku ya maandamano imepangwa mbali, ni bora tuanzie siku ya kesho hapo hapo, kama tukiwachekea watazidi kutusumbua. Mwingine akasema kwamba mazulumati wote muda wao umefika, watapukutika mmoja baada ya mwingine mpaka kufikia mwezi Oktoba, watajua hawajui. Tumalizie na huyu wa mwisho anasema kwamba kwa tabia ya Watanzania wanaweza kufanya hivyo na watu wakatulia kimya. Sijui tumelogwa na nani kiukweli. Lissu anawapigania watu na watu wapo kimya. Hii ni si sawa kweli. Watu wengi wametoa maoni yao hapa kwenye chapisho hili la Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula akichambua taarifa ya Maria Sarungi ya kwamba amepewa ujumbe na tahadhari ya kwamba kuna mpango wa kumwekea sumu Tundu Lissu kwa lengo la kumuondoa. Tuachie maoni yako kwa taarifa hii, lakini pia kwa mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha hapa Kubwa. Endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.